Mambo vipi? Naitwa Gladness Y aka Miss G. Niko leo hapa KPMG. Najua hata wengi hamfahamu KPMG nini, ila niko hapa na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoka Institute ya UDIAA, University of Dar es Salaam Internal Audit Association. Ningependa kujua unaitwa nani na unitambulishe unasoma kozi gani, mwaka ngapi? Ningependa kujua zaidi kuhusu wewe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Thomas Anseli Masenga, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma kozi ya BCom in Accounting, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu na niko hapa kuwakilisha association inayoitwa University of Dar es Salaam Internal Audit Association, kwa kifupi UDIA, kama makamu wa rais, na tumepata fursa leo ya kutembelea katika one of the biggest four auditing firm in Tanzania, KPMG, na tumependa kufurahi na tumejifunza mambo mengi sana leo, na pia tumejifunza mambo mengi ambayo ni practically na tukawa tunasoma darasani na tukawa hatujui application zake.
Okay, asante sana wa Mr. Senga, kama sijakosea, Thomas Senga. Oh, kwa hiyo ningependa kujua kwanza kitu gani kimekufurahisha mara ya kwanza umeingia hapa tu, ni mazingira, ni wafanyakazi, ni jinsi wafanyakazi walivyokupokea, ni kitu gani kimekuvutia hapa ulivyoingia hapa kwa mara ya kwanza?
Kwanza kabisa kitu ambacho kimenivutia ni mazingira ambayo ni rafiki sana kwa both wafanyakazi na kwa wageni. Tunakaribishwa vizuri, tunapokelewa vizuri, wanatufanya tujisikie kama tuko nyumbani, na pia tumekaribishwa na heavy breakfast kama tunavyojua, kama tulivyoona. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nimeyapenda kusema kweli. Kuna very conducive environment, offices ziko nyingi, spaces ziko nyingi za kufanya kazi. Kwa hiyo inamfanya mtu awe comfortable, aweze kufanya kazi zake vizuri bila usumbufu wowote.
Okay, hiyo ni vizuri kusikia. Katika zile najua kuna hizi values watu wanashikilia na I'm very sure kwamba hapa KPMG kuna values wamesema kwamba wanazishikilia au kama organization yote ile inakuwa na values zake. Wewe unahisi ni value gani ambao umekuwa so interested katika hii KPMG?
Kutoka na value za KPMG ambazo ziko tano, mimi nimekuwa, zote ni muhimu, lakini mimi nimekuwa interested sana na value ya integrity kwa sababu integrity is the foundation of honesty and trust. Integrity is where all other values are born. Kwa mfano ukiwa integrity unaweza kawa pia accountable, unakuwa transparent. Yaani kupitia integrity unakuwa accountable, unakuwa transparent, unakuwa with excellence, unakuwa for better and together. Yaani in short, all other values za KPMG ambazo ni courage, together, excellence and for better, zote ni muhimu sana, lakini pia kwa kifupi na integrity inabeba kila kitu.
Okay. Wewe kama wewe, na swali lingine hili. Unahisi ni department gani ya hapa KPMG, na I'm very sure watu wengi wanajua ni auditing firm tu, najua ila ni zaidi ya auditing firm. Ni department gani ya KPMG unaona wewe uka interested, ukipata chance ya kufanya kazi hapa utakuwa interested kuingia?
Tumeona kwamba KPMG wanatoa service tatu ambayo ni audit, tax na advisory. Lakini mimi binafsi kama ningepata nafasi ya kujiunga na kampuni ya KPMG, ningependa kujiunga na department ya tax kwa sababu tax ina mambo mengi na pia vitu vyake ni applicable na pia ni vile vitu vya day to day activities. Kwa mfano tukienda kwenye mambo ya tax audit ambayo tuna ensure kwamba mteja au ambao tunaita our customers or client wana comply with the tax regulation of United Republic of Tanzania, na pia wanahakikisha tunawapa ushauri on the ways of how to manage and to pay tax on time.
Okay.
Thank you.
Asante, asante sana. Kuna hili swali la mwisho ambalo lazima nijue kwa yule mwanafunzi ambaye haja join hizi association, yupo tu chuo, yupo hostel, yupo nyumbani, unamshauri nini? Kwa sababu unaona vitu unavyokuja unavyovipata na wish mwenzako apate, because tuko wengi vijana, vijana wengi hatua, yani ni kwamba kujitambua ni somehow low. Kwa unamshauri nini yule mwanafunzi, yule mtu ambaye yuko nyumbani au hajajoin association? What advice unaweza kumpa?
Oh, okay. Ushauri ambao ningependa kumpa mwanafunzi ambaye hajajiunga na association yoyote, kwa ufupi mimi ningempa benefits mbili.
Ambao benefit ya kwanza ni unapata ukijiunga kwenye association yote, ambao kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna association zaidi ya 9 ambazo ziko unatoka kwenye shule kuu ya biashara, ambao kuna ya Auditing Association, Accounting Association, Finance, Marketing, Tourism. Siongelea association moja, lakini naongelea zote kwa ujumla. Ukijiunga na association moja, cha kwanza unapata exposure ya industry yako ambayo unataka uipitie. Kwa mfano mimi nasoma accounting, niko kwenye association ya auditing, ni kiongozi, lakini pia nipo kwenye association ya accounting na pia ni marketing. Kwa hizo zote zinanipa exposure kwenye sehemu mbalimbali kama accounting, kwenye nipa exposure kwenye mambo ya accounting software, marketing inanipa exposure kwenye different markets ambazo zina deal specific na marketing. Pia auditing inanipa exposure kama hapa leo tumekuja kwenye internal auditing. Pia benefit ya pili ni unapata a practical insight. Darasani tunafundishwa theory, tunafundishwa auditing ni nini, hatuelezei inafanyikaje, lakini tunaelezewa kwa maneno, lakini hatuoni practically inafanyikaje. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunapata chance ya kuelezewa kila kitu kiundani na tunaonyesha jinsi vitu vinavyoenda. Kwa hiyo kiufupi, mimi ningependa kumshauri mwanafunzi ambaye hajajoin association, cha kwanza kabisa aweze kujitathmini yeye kama yeye anataka pursue career gani. Akishajua anataka kupursue career gani, aweze naangalia association ambayo iko better kwake yeye ajiunge ili iweze kumfanikishia malengo yake. Asante sana.
Asante sana Mr. Thomas. Basi ulikuwa nami host wako Gladness Y aka Miss G. Umeona we mwanafunzi ambao huja join association mpaka sasa hivi unakosa mambo matamu, unakosa mambo mazuri. Kesho utatoka chuo, utakuwa unaanzisha maisha yako. Kwa inabidi uanze kujistrategize, uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, any wewe ni engineering, ni accounting, ni marketing, join association. Unaona faida nyingi ambazo tumetoka kusikia hapa kutoka kwa Mr. Asenga. Kwa na ku-urge na wewe mwanafunzi, join associations, ingia, connect with people, jifunze. Kujifunza ni kila siku na sio darasani tu, hata nje ya darasani kama tunavyoona hapa. Kwa nakukaribisha siku nyingine tukiwa na trip nyingine, Mr. Senga, I'm very sure utakuwa pamoja na wewe ambao uko nyumbani. Endelea kufuatilia hizi associations, endelea kufuatilia our account ya Student Connect ili upate kujua mengi kuhusu vijana ambao tuko chuo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.